Swadakta, karibu kwenye matangazo yetu mubashara na kipindi chetu moja kwa moja kutoka kaunti ya Mombasa, kaunti ambayo inakadiriwa kuwa na wakazi zaidi ya milioni 1.1, makabila mbalimbali, si Wagiriama, si Waswahili, si Waarabu na makabila yote kutoka pembe zote za Kenya wako hapa, ikiwa na maeneo bunge sita. Tuko katika eneo moja, eneo la Jomvu, eneo ambalo pia linajivunia kuwa na wakazi zaidi ya 150,000 na wengi wao wamejisajili kuwa wapiga kura. Vile vile eneo hili la Jomvu limebarikiwa na linajivunia kuwa na kituo cha reli ya kisasa, magari la moshi la kisasa SGR, na linapokea wageni maelfu na maelfu wanaotumia uchukuzi ule kila siku. Lakini swali ni je, wakazi wa Jomvu wanafaidika namna gani? Ni eneo pia ambalo kama maeneo mengine hapo Mombasa yameshuhudiwa na kutangazwa kuwa na magenge haramu, kuwa na ukosefu wa hati miliki za ardhi, kuwa na wamiliki wa ardhi ambao hawapo hapa, hawajulikani wako wapi, pamoja na matatizo mengine mengi sana. Ndio maana siku ya leo tumesema msafara wetu wa kusaka amani, kutangaza amani katika nchi nzima ya Kenya umefika hapa katika awamu ya 7 ya MimiMkenya. Jamani, wanajomvu mpo? Wanaume mpo? Wanawake je? Haya, siko peke yangu, niko na mwenzangu Frida Mwaka ambaye pia ningependa fanya utambulisho wake tena tuwajuze wahisani wetu na wageni wetu siku ya leo ni akina nani. Jamani, karibuni kwenye MimiMkenya. Frida.
Na sijui mbona umeingililia wanawake wangu. Wanawake ungeniachia mimi tu, kwa sababu sisi ni watu wa sauti nyororo. Wanawake hoye! Basi mtazamaji, bila shaka tumepanda SGR, tumefika hadi Jomvu. Wanajomvu wako na mengi ya kusema kuhusiana na masuala ya siasa na uchaguzi ambao unatarajiwa kufika mwezi Agosti tarehe 9. Je, wana mazuri, wana maswali? Yote hayo watawapasha wao wenyewe, kwani hapa ndani pia vile vile kuna viongozi ambao wanatarajiwa kujibu maswali. Sitaki kuzungumza mengi, Lofty, ulishanitambulisha, miende Frida Mwaka, ukiniita nitaitika. Wacha sasa niwaite wananchi wa Jomvu, nisikie wako na mawili matatu wanasemaje. Naanza na wewe tu kakangu uliye hapa kando yako, shikilia mikrofoni, simama, tueleze leo katika ukumbi huu unatarajia kipi, kusikia nini? Vaa barakoa.
Okay, asante. Kwa majina ninaitwa Pastor Isaac Juma na niko hapa. Matarajio yangu ni kwamba nataka swala hili la amani nione kwamba limeenea Jomvu yote nzima, kwa sababu ukosefu wa amani itafanya basi wanajomvu tusiishi kwenye hali nzuri, lakini kukiwa kuna amani, basi amani kikithiri kwote, tutaweza kuishi vizuri na tutatangaza amani kwote. Asante sana.
Na nimesikia umejiita pastor, wewe ni kiongozi wa dini.
Yes.
Nafasi yako kama kiongozi ni ipi katika masuala ya siasa?
Okay, nafasi yangu kama kiongozi kwanza, kama kwa upande wa siasa, wacha niseme sipo kabisa, lakini ninatangaza amani na ninawaelekeza watu kwa kulinda usalama ama kuwa na amani kule mahali wanakoishi, ili kwamba wasije wakapotoshwa na wanasiasa na wakafanya vurugu.
Haya, mpigieni makofi jamani. Amesema yeye anataka amani. Ngoja tusikie sauti ya mwanamke. Mami, labda kuna lipi la kusema wewe kama mwanamke? Simama tu, wanawake lazima sauti isikike. Haya, tupatie jina lako na tuambie.
Hamjambo wananchi, kwa majina naitwa Priska, mimi ni mama mtaa. Lile langu mimi nitakaochangia ni kuhusu amani. Hasa kama mimi mama mtaa ninahubiri amani hasa kwa vijana wetu. Wale magenge ambao hawalindi usalama, sisi tunawasihi, tunataka amani, amani, amani. Yangu ni hayo.
Haya, asante sana jamani mtazamaji, umesikia kutoka kwa wananchi wa Jomvu, wanataka amani, amani, amani. Sisi tupo hapa tu ili kueneza amani, lakini kabla sijaendelea na mengi, ni kufahamisha tu wale wafadhili na wahisani ambao wameweza kufanikisha MimiMkenya. Nikianza moja kwa moja NCIC, hii ni Tume ya Uwiano na Utangamano wa Taifa. Lofty, labda tuendeleze.
Vile vile tuko na EKES ambao ni European Center for Election Support, ukipenda kituo cha masuala ya uchaguzi bara Europa.
Na vile Vile itakuwa na EU, Umoja wa Bara Europa, ikiwa na mradi wa ProPeace Kenya. Hapo kuna hashtag noma kabisa inajulikana kama election bila noma.
Bila no. Pia tuko na ACT, ukipenda Act Change Transform, kubadilisha mtazamo wa wengi haswa tunapoelekea katika uchaguzi mkuu. Frida,
Naam, na vile vile pia takuwa na shirika la maendeleo ya kimataifa la Marekani USAID, bila kusahau Wizara ya Afya. Hapa sina mengi Lofty, na kuona uko na jopo. Jopo lina lipi la kusema?
shukran sana mwenzangu Frida. Nafikiri umetupa udibaji na utambulisho tu kwamba mdahalo huu, msukumo huu, kampeni hii si yetu sisi, lakini ya wananchi wa Jomvu, na wametoa tayari sauti zao. Kama kawaida tunasema kitu kimoja, hashtag kwenye mtandao ni mimi Mkenya.
Mimi Mkenya.
Na kuwajuza zaidi pia ni kwamba pale nje kuna chanjo zinapeanwa, kwa hivyo waliofika unapata chanjo, unaingia ndani. Ukimaliza kama hujapata unapata ukienda nyumbani. Moja kwa moja nafikiri tujue jopo letu siku ya leo kuweza kufanikisha mdahalo huu wa kusaka na kutangaza amani. Mwisho kabisa kule, huyu ni Bwana Frederick Waweu, Bwana Maweu kunradhi, Bwana Frederick Maweu ni afisa mwandamizi wa mipango wa shirika la USAID Tujitegemee. Karibu sana Bwana Frederick.
Asante sana Bwana Lofty.
Wapi makofi ya Frederick jamii na USAID, eh? Asante sana. Karibu nami hapa ni Sabrina Kanini ambaye ni mwenyekiti na vile vile muasisi wa Warembo wa Kenya. Kweli urongo?
Asante sana Lofty. Mimi ni mama naitwa Sabrina. Mimi ni chairlady ya Warembo na Kenya, na madhumuni yetu ni kuhimiza amani kwa kina mama. Kwa hivyo kina mama wote mahali walipo ni warembo, na warembo wataki fujo, wataka amani.
Aha. Naam. Wapi makofi ya Sabrina jameni na Warembo na Kenya? Haya makofi haya hayatoshi. Yako wapi makofi ya Sabrina jameni? Haya, alafu katikati ni mmoja wa hisani wetu vile vile Sam Kona ambaye ni kamishna wa Tume ya Uwiano na Utangamano wa Taifa NCIC. Karibu tusikie sauti yako Bwana Sam.
Asante sana na nafurahi kuwa nanyi kama tume, na tunataka kuwakumbia kwamba sisi tunataka uchaguzi bila noma, na wale wako na noma watafukuzwa na wenye amani.
Wapi makofi ya kauli hiyo ya Kona na NCIC? Lakini hatutasema kama noma noma, si tutasema amani, lakini walio na noma wanafukuzwa na walio na amani. Karibuni sana. Moja kwa moja labda tukianza nawe Sabrina, kwa nini ama ni kitu gani ambacho kimekupa msukumo haswa mliposikia kwamba tunakuja Jomvu, twaja Mombasa, mkasema mtakuwa ndani ya jopo hili la kusukuma amani? Ni vitu gani vinajitokeza Jomvu kuwataka warembo wa Kenya kusukuma amani iwepo hapa?
Kusema ukweli, wakati wa kampeni kina mama sisi ndio tunaumia, kwa sababu vijana wetu ndio wanatumika na wanasiasa, wanapewa pesa waende wakafanye fujo. Na unajua vijana wanaenda na vile wanasiasa wanasema. Wanasiasa akisema kujeni muweke amani, wanaweka amani. Wakisema kujeni mlete fujo, fujo inaletwa na wanasiasa. So msukumo wetu ni kwa kina mama. Sisi ndio tumezaa wale vijana. Wale vijana, kijana wangu akitoka akienda kampeni, niko na haki ya kumwambia mwanangu ukifika kule usiende kuleta fujo, kwa sababu ukifika kule ukipigwa, mimi ndio nitakupeleka hospitali, mimi ndio nitakuuguza hapa kwa nyumba. Yule mwanasiasa ataruka na ndege aende kwa zake na mtoto wake aende zao Ulaya. Je, mimi nabaki wapi kama mama na mtoto wangu? Na wakina mama wengi hapa hawajiwezi. Utapata mama kupeleka mtoto hospitali pia ni shida. Kufika pale kuhudumiwa pia hawawezi. Shida nyingine, mtoto ashikwa na polisi, ashaenda kupura mawe huko. Yule mama ndiye atakimbia kwa polisi akalia na OCS, amwachilie mwanangu, mwanangu hakufanya fujo na mwanao amefanya fujo. Kwa hivyo kama kina mama ni haki yetu tujue watoto wetu kuanzia asubuhi wanashinda wapi, wanafanya nini, marafiki zao ni kina nani. Maanake tuko na vijana. Mimi saa hizi kama vile naongea na nyinyi, nina vijana wengi sana marafiki zangu walikuwa wauni. Na nimejaribu kuongea na wao, nawaambia hapana, ukitumwa na mwanasiasa anakupa pesa ngapi? 300. Nipigie simu mimi nitakutumia hiyo 300, usiende ukafanye fujo. Kusudi wasiende wafanye fujo.
Naam.
Na hata jana kule tulikuwa kule Kisauni, wengine ambao walikuwa wakifanya fujo niliwaita waje wasikize, wajue umuhimu wa amani.
Naam.
Kwa hivyo dada zangu, kina mama zangu, mahali mlipo Kenya nzima, angalia mtoto wako anaenda wapi kuanzia asubuhi mpaka jioni. Na sisi ndio kina mama, sisi ndio warembo wa hii nchi. Hii nchi haiwezi kuwa na warembo bila sisi kuweka amani. Kwa hivyo naomba amani, amani, amani.
Aha, warembo wanataka amani. Asante sana Sabrina, tutakuja kwako uweze kufafanua zaidi, lakini Frederick, labda upande wako, Pengine wananchi hawa wa Jomvu wanatazama sasa, wengine wanafuatilia kwenye mitandao yetu na wanashindwa USAID imeleta nini hapa ili kuhakikisha kwamba kuna amani. Maana wengi wakiona wanasema mashirika tu haya yanakuja yakipita. Ni vitu gani ambavyo unaona vinafaa kuzingatiwa katika eneo hili tunapoelekea katika uchaguzi, amani iwe kama anavyotaka Sabrina?
Asante sana Bwana Lofty. Kwanza kabisa nashukuru kuwa hapa katika hafla hii ili kuweza kuzungumza kwa pamoja kuhusu masuala ya amani na pia mambo mengine muhimu kimsingi katika familia zetu. So tukiwa hapa Jomvu ni mojawapo ya maeneo ambayo sisi kama mradi wa USAID Tujitegemee tunafanya kazi. Na azimio kuu katika mradi wetu huu wa USAID Tujitegemee ni kuona kwamba tuko na familia thabiti, familia ambazo zimeimarika kiafya, kielimu na hata kiuchumi. Kwa hiyo tunafanya kazi pamoja na washikadau wengine ikiwemo serikali kuu na serikali za kaunti kuhakikisha kwamba haya matamanio ama azimio limeweza kuafikiwa. Ndio.
Naam, na katika kufanya hizo hali labda pengine mmegundua ni vitu gani ambavyo vinachangia ama vinatishia kuondoa amani haswa wakati wa kampeni huu hadi kuelekea katika uchaguzi?
Kabisa katika hali ya kutekeleza majukumu yetu hapa katika hii sub-county ya Jomvu, mwanzo kabisa hatujasikia lolote kufikia sasa ambalo linaleta mushike mushike, lakini huenda kukawa na mambo kama hayo, na tukiangalia jamii yote kwa jumla na wote tunaowahudumia ni wapenda amani, na kila mmoja wao tukizungumza anasema kwamba yataka amani katika hiki kipindi.
Naam.
Kwa hivyo kwa ushirikiano wa mashirika mbalimbali na maafisa wa kudumisha amani, tuko alert ama tunaangalia chochote ambacho chaweza tokea ambacho chaweza vuruga amani, tukaweza kukizungumzia ama kufikisha habari mahali inatakikana haraka iwezekanavyo kabla haijavuruga mambo mengine, kwa sababu hivi sasa mpango wa kupeana chanjo dhidi ya COVID-19 unaendelea, na hivyo tukikosa amani katika eneo hili, basi inamaanisha kwamba ule mpango hautaweza kuendelea vizuri kama inavyotarajiwa.
Naam. Naam. Shukran sana. Kamishna Sam, labda kwako. Kaunti ya Mombasa ni mojawapo ya kaunti ambazo zilikuwa kileleni mwa yale maeneo ambayo mliyataja kuwa maeneo hatari, kwa mambo wakasema hotspot, na tuko hapa na letu ni kusukuma amani. Sijui ni vitu gani mlivishuhudia katika kaunti ya Mombasa kama NCIC hadi kuliweka eneo hili kileleni pale, na haswa hapa tulipo Jomvu, waangalie nini, waondoe nini, tuwe na amani kwenda mbele hadi uchaguzi.
Asante sana. Vile nilisema hapo awali, ni furaha sana kuwa na watu wa Jomvu hapa Mombasa, na vile mmesikia, huu ni jukwaa ya 7, tumekuwa na zingine 6, na mimi nimekuwa ni zile saa 3 za kwanza, mimi nilikuwa katika panel huko Kisumu 2, tukaenda Kericho, na wiki iliyopita commissioner mwenzangu Dr. Danfas Makori alifanya huko Nairobi, na jana watu wa Pwani walikuwa na baraka ya kuwa na vice chairman wetu, chairperson wetu Wamboi Nyutu, ambaye alifanya mkao kama huu huko Kisauni. Na leo niko hapa, kesho tutakuwa pia upande wa Kilifi siku ya Ijumaa, na tutakuwa na Commissioner Abdulaziz Farah. Ningependa tu kabla hatujaendelea zaidi kuangazia yale mambo yalifanya commission yetu, tume yetu ya NCIC na Nation Media Group kuja na huu mpangilio wa watu kuzungumza amani. Kwanza, kitu muhimu ni kwamba sisi kama tume tuko na mpangilio ambayo tunaita election bila noma, uchaguzi bila noma, na pia Nation Media Group walikuja na mpangilio wa MimiMkenya. Na tulipokutana tulisema tupatie wananchi wa Kenya wale wanakaa kwa mahali ambapo haya mambo yanatendeka nafasi ya kuzungumza vile wanaweza kuitetea amani kati yao, kwa sababu tunajua kwamba sisi kama tume tunajua kwamba amani hailetwi na serikali, amani hailetwi na tume, amani hailetwi na mtu mwingine, amani inaletwa na wananchi wenyewe. Na ndio maana tulisema tufanye mipangilio kama hizi across Kenya ndio watu waweze kuzungumzia.
Kaunti ya Mombasa ni muhimu sana kwa mambo ya amani, na nataka kuhakikishia kwamba kulingana na darubini ambayo tunaipiga saa hizi, kaunti ya Mombasa na sehemu zingine za Kenya zitakuwa salama wakati huu ya kura, kwa maana wananchi wenyewe wameona kwamba kupigana ama kumwaga damu kwa sababu ya uchaguzi haisaidii mtu yeyote. Wamejua kwamba hata baada ya kura wewe bado tu utabaki na jirani yako. Na ndio juzi tena tulizindua mpangilio mwingine ya kusema penda jirani, kwa sababu tunataka kuhakikisha kwamba Wakenya mahali muko, ujue kwamba siasa haitakuchagulia neighbor wako, siasa haitakuletea chakula ambayo ya kudumu. Na ndio maana tunasema tunawapatia nafasi kama ya leo, tuzungumze, tuseme vile tunaweza kuhakikisha kwamba Mombasa imesimama imara wakati huu ya campaign na pia kuendelea hapo mbele. Hiyo ndio sababu ya kuja na haya mazungumzo ya MimiMkenya. Na sasa ningependa tu kwa kusikia kwenu, nyinyi mko na mpangilio gani ya kuhakikisha kwamba hata wale wanataka kufuruga amani hapa Mombasa, mko na mpangilio gani kuhakikisha hii amani haitafurugwa, vijana wenu hawatatumiwa na wanasiasa watafanya kampeni zao kwa njia ya heshima bila kudharau wengine ama kuharibia maposters yao. Asante.
Naam, tutakuja kwao bila shaka wasikie, lakini kabla kumrushia Frida asikie wananchi wanasemaje. Kamishna, pengine wanataka kujua wananchi, nauliza kwa niaba yao, ni vigezo gani huwa mnaangalia hadi eneo litiliwe shaka kwamba lazima mtie mkazo amani irudi, kwamba huenda kuna kuja kuharibika?
Najua Wakenya wengi wamezungumza sana kuhusu ripoti ambayo tulitoa, na hiyo ripoti vile za mazungumzo yanaendelea katika sehemu nyingi ya Kenya, ndio vile sisi kama tume tulikuwa tunataka ifanyike. Watu waangalie hiyo report ambayo ilitoa mahali tofauti ya Kenya ambayo tunahofia kwamba kunaweza kuwa na shida. Sababu ya hiyo report ni kwa nyinyi wananchi muangalie na muhakikishe kwamba kaunti yenu haitafurugwa. Na tulikuwa tunaangalia parameters nyingi. Moja, tulikuwa tunaangalia sehemu ambazo katika historia ya Kenya zimekuwa na historia ya vita ya kisiasa. Tulikuwa tunaangazia pia sehemu za Kenya ambazo ziko na vita ambazo zinaendelea kati ya jamii, ama sehemu ambazo kuna shida ya mambo ya mashamba, sehemu ambazo kuna shida ya boundaries kati ya counties. Na pia tulikuwa tunaangazia sehemu za Kenya ambazo iko na historia ya criminal gangs. So ukiangalia hizo parameters yote, karibu parameters 14, hizo ndio tuliangazia. Lakini nataka kuweka caution. Tukisema hivyo haimaanishi itafanyika.
Naam.
Hiyo tu ni tahadhari kwamba tukiangalia mambo ya vile yalivyokuwa hapo mbeleni na kuangalia pia maneno ambayo yanaendelea between January na April, hiyo ndio ripoti ilisema. Na nataka kuambia Wakenya, tumieni hiyo ripoti kupanga na kuhakikisha kwamba mmedumisha amani, muhakikishe kwamba haya mambo yote ambayo tumezungumza, pamoja na mahali ambayo tunajua kuna kabila nyingi ambazo zinaishi hapo, na pia mahali ambapo tunajua wale wa viongozi wa kisiasa saa hizi wale wanaongoza makabila yao, mawafuasi yao, kuna mahali wanakutania ama wanaishi pamoja.
Naam.
Kwa hivyo hivyo ndio ilikuwa, na ilikuwa ni ripoti ya utafiti ambayo ilifanywa na watu wafanyikazi wetu walizunguka sehemu zote za Kenya, na ni Wakenya ndio walisema hivyo. Lakini nataka kurudia, tumia hiyo ripoti kuhakikisha Mombasa amani imedumu.
Kama tahadhari.
Ni kama tumia kama kitu ambacho unaweza fanya utengeneze naye amani na kuhakikisha hakuna mtu anakuja kuichafua.
Aha. Shukran sana Bwana Kamishna. Waswahili wanasema amani haiji ila kwa ncha ya upanga, lakini sisi kwenye MimiMkenya tunasema amani haiji ila kwa mazungumzo. Ndio maana tuko hapa tusemezane. Kichuna, wanasemaje wananchi wa Jomvu katika hali ya kusaka amani? Vitu gani hawataki vijirudie mwaka huu tukielekea kwenye uchaguzi mkuu?
Haya, tutawasikia kwa muda usio mrefu, na pia vile vile Waswahili wanasema kwamba uongo wa mwenye nyumba si ukweli wa mpita njia. Sasa mimi nimefika Jomvu. Jamani wana Jomvu tupo ama twasinzia? Haya, hii ndio fursa yetu sasa. Nataka mzungumze, museme Jomvu kuna matatizo gani? Kumekuwa na masuala ya mihadarati, kumekuwa na wahalifu. Zungumzeni ndio haya mambo yasije yakajirudia. Wacha nianze na wao huku mbele, naona kidogo kidogo ni kama Kuna ngoma hapo, sijui ni ngoma zipi hizi za kusinzia. Ehe, haya, simama useme jina lako. Usitoe barakoa, vaa tu. Haya. Ni sawa basi, ongea. Zungumza.
Kwa majina ni Joseph kutoka eneo bunge la Jomvu, na ningependa kuongea kuhusu usalama. Baadhi ya vijana ambao tunawapata kwa sasa, kuna wanasiasa wengi wametokea, na wakati huu tunaelekea katika uchaguzi, ningependa kuwarai vijana wote wenzangu na nizungumze nao ya kuwa unapoangalia mwanasiasa usiweze tu kuangalia unachopata kutoka kwa mfuko wake, angalia ni nini atakachokufanyia.
Kwa hivyo vijana wa Jomvu wanaangalia mifuko.
Sasa waweze kuzingatia sana na sera za bunge, wasiangalie tu ni nini anampatia aende akapotee.
Aha. Naam.
Yeah.
Haya. Haya, mpatie Bwana Konde hapo.
Shukran.
Najua kuna mengi ya kusema, matatizo ya watu wa Jomvu. Ama Jomvu mko sawa, hakuna matatizo? Basi ndo tuzungumze, nipo hapa. Haya, wacha tusikize. Ehe.
Ngoja nivae barakoa kidogo.
Haya, vaa barakoa haraka haraka kwa sababu ya muda. Naam. Aha.
Kwa majina ni Steven Konde na mimi ni mgombea wa kiti cha ubunge kwa tikiti ya Independent, na nashukuru kwa mwaliko huu wa leo kwa sababu sisi ndio miongoni mwa wale watu ambao wanatajwa na hizi tume zote kama sisi ndio watu ambao tunakoroga vijana. Kwa hivyo mimi leo hii ningependa kugusia sana masuala ya hate speech ambayo sana sana sisi viongozi hutoa. Kwa nini tume ya NCIC hatujaona watu wakikamatwa na kushtakiwa kwa sababu ya hate speech? Tumeona hate speech nyingi sana zimetolewa katika majukwaa, waheshimiwa wengine wamekuwa wakizomewa, lakini hatujaona wale culprits wakishikwa, wakishtakiwa. Sijui kama hamna mandate ya kufanya hivyo, na kama hamna, mimi kama Konde nikiingia bungeni nitapeleka mswada wa ku make sure mko na nguvu, mko na power ya kushika na kuprosecute.
Haya. Haya, maswali mengine ambayo yanaleta labda matatizo Jomvu apart from hate speech ni vitu kama gani ambavyo vinapotosha vijana?
Asante. Vijana wengi, wajua vijana wana kazi, na kama wana kazi wakipata mtu ambaye anapatia pesa ndogo ndogo ni rahisi wao kujiingiza kwa mambo ambayo hayastahili. So ni wajibu wa kiongozi ambaye atachaguliwa na wanajomvu tarehe 9 mwezi wa 8 ku make sure anazalisha kazi kwa wao vijana na anawamake wakuwe active ili wasiweze kukaa katika base za migukaa wakifikiria vile watafanya uhuni ama vile watatumia madawa. So ni wajibu wetu kama kiongozi tuingie pale, tuzalishe kazi, tuwaeke busy hawa vijana pia nao wapate namna ya kuimarisha maisha yao because pia wao ni binadamu.
Haya, asante.
Asante.
Mpigeni makofi jamani. Nataka kusikia kina mama. Kina mama mko wapi? Haya, namuona kuna mama mmoja hapa anataka kuzungumza nasi. Yaani Jomvu mimi naona mmetulia tu, ni kama hamna matatizo. Ehe.
Hamjambo wote. Kwa jina mimi ni Mama Elizabeth Ofiki, jina maarufu Madhabii, kutoka Sportsman. Tutazungumzia wanasiasa na vijana wetu kwa jumla. Wengi katika sehemu zetu za Jomvu ni wamasikini. Ilikuwa kusomesha mtoto kuanzia form 1 mpaka form 4 ni mtihani, na wengi wao wamejiunga sana na mihadarati na mambo mabaya hapa na pale. Na mnapotuambia kwamba sisi wazazi tuyazungumzie maneno ya watoto ili watoto wawe katika mstari wa mbele, lakini nawaelezeni kama mimi mama wa mtaa, twajitetea wamama wa mitaa, wa baba wa mitaa, njaa zinatuuma. Na ndio maana saa nyingine unawazungumzia watoto, kilichokuwa cha kwako labda umri wetu huu unaletewa na watoto wako, inabidi tena uwasaidie wenzako. Kwa hiyo sasa wanasiasa, tutazungumza sana kwa wanasiasa. Wanasiasa, watoto wetu wakipewa 200 300, kama vile wewe msichana umesema kuhusu nini? Kuhusu je, wakipewa pesa ndivyo wanafanya ubaya? Hawafanyi ubaya, lakini wanapopata hizo shilingi 200 basi wao wanajiona kwamba ndio mamilionea. Kwa hiyo serikali iangalie sana, ijapo sisi tuna viwanda vya kutosha, kuna EPZ nyingi zimepelekwa Mtwapa. Hapa kuna EPZ kama 2-3 tu. Kwa hiyo sasa tunaomba serikali itakayeingia iangalie vijana, iangalie wazee wa mitaa, kwa sababu wazee wa mitaa kama sisi hatuna elimu yoyote, elimu tumewapia watoto, watoto hawana makazi. Kwa hiyo twaomba Haya maneno muyapeleke. Wazee wa mtaa hapa ukiwaangalia hata shilingi 200 hatuna.
Haya.
Wengine tumetoka na miguu.
Wazee wa mtaa wapo wapi hapa? Haya, inueni mikono wazee wa mtaa.
Kwa hiyo asanteni.
Ah, kumbe mpo wengi. Haya basi, asante sana mami. Mpigeni makofi jamani. Mtazamaji, umeweza kusikia hapo jana kuna masuala ambayo yalijitokeza kwamba wanasema bei ya unga imezidi, lakini unga wa kuvuta unapatikana. Na hapa Jomvu wanasema ukipatiwa shilingi milioni 200 wanajiona kama nini? Mamilionea. Mtazamaji, ndizo hoja ambazo wengi wanataka kuzizungumzia Jomvu. Nitakuwa nachukua mapumziko mafupi, msiende mbali. Tukirudi najua Bwana Samkona umeulizwa mbona viongozi hawakamatwi. Usiende mbali.
Download the M-Pesa app today to access M-Pesa Global Pay, a virtual Visa card that enables you to make global payments directly from your M-Pesa wallet. The world is yours.
Kenya National Blood Transfusion under the Ministry of Health invites you for the Damu Kenya Conference on 28th to 30th June 2022 at the Windsor Hotel and Country Club under the theme Transforming Blood Transfusion and Transplant Services for Improved Health Outcomes in Kenya and the region.
This is what I came for.
I'm so excited, being my first time at the Safari Rally.
Yeah, nimekuja kufurahia.
Seeing the cars race, enjoying, getting to see people's way of life. I don't think I can regret having such a good moment.
Remember, just to keep in touch with what's going on, check out hashtag Team Safaricom, hashtag WRC Safari Rally to stay in touch with what's going down. And remember, you can watch all of the action live on NTV. So just go to www.ntv.co.ke/live wherever you are on the fastest 4G network in the country.
Micro, small and medium-sized businesses are a vital cog in the engine of Kenya's economy, contributing an estimated 30% of the country's gross domestic product and providing employment for 14.9 million people. This significance notwithstanding, micro, small and medium-sized businesses face significant challenges in day-to-day operations, and only 20% of the businesses survive beyond 5 years of operation. What dividends can Kenya unlock through strengthening the resilience of micro, small and medium-sized businesses? How can we address the financing hurdles that these businesses face and strengthen their resilience? What opportunities and risks does accelerated digitization present to micro, small and medium-sized businesses? This Wednesday, starting 7:30 p.m., NTV hosts a live panel focusing on the theme, Navigating the Scalability Hurdle for MSMEs.
Bila shaka mtazamaji, karibu tena, unaendelea kutazama MimiMkenya. Jomvu tupo hatupo? Ehe, kabla hatujachukua mapumziko mafupi, watu walikuwa wanatoa hoja zao, mikono imeinuliwa hapa. Sitaki kesi, mami, shikilia mikrofoni, simama, sema jina lako, toa hoja yako.
Asante sana. Mimi kwa majina naitwa Harriet Muganda. Mimi ni mkaazi wa Jomvu, naishi tu hapa chini Nyali Ndogo. Tumeulizwa matatizo tunayo hapa Jomvu. Jambo la kwanza ni kuwa Jomvu kabisa hakuna hata college ama TVET. Watoto wetu wanasoma wanamaliza, lakini hawana pa kwenda. Mtoto kumlipia transport hapa kufuata masomo town kwa college ama anaenda TVET ni ngumu sana kwa mzazi, tayari tushafinyika. Jambo la pili, Jomvu ukiona ni industrial hub. Kuna makampuni mengi sana hapa ya transport. Kuna makampuni ya clearing and forwarding yamekuwa saidi hii. Lakini kama mjuavyo ni kwamba serikali imechukua kazi zote ikapeleka Nairobi kupitia SGR. Kwa hivyo ukiangalia Jomvu imekufa, imedidimia kwa sababu most of our jobs zilikuwa mambo ya transport, mambo ya vijana wengi wetu walikuwa wanafanya madereva, walikuwa ni makondakta, mekanika. As you know, transport is a big sector. Ni vile tu watu wanaangalia wanaona ni dereva peke yake. Hapana, kuna watu wa matairi, kuna watu wa kuosha yale magari. Lakini jinsi ilivyo monopoly ambayo ilitolewa na serikali ya kusafirisha makasha na SGR peke yake ndio imefanya Jomvu imekufa. Ukiangalia Jomvu zamani hapa Miritini ilikuwa a hub of activities, kwa sababu kulikuwa na malori yalikuwa yanakuja yanakunywa mafuta hapa, yanapark pale, yanafanya nini, so kulikuwa very active. Lakini sasa hizi ukiangalia kazi zimekufa.
Naam.
Sasa ni jambo nzuri kwa serikali tukiongelea kuhusu amani. Je, hii amani tutaipata vipi? Ikiwa amani tunaongelea kuhusu amani na mimi naenda nyumbani kulala njaa. Ikiwa mimi naongelea kuhusu amani na mimi mtoto wangu haendi shule kwa kuwa mimi kazi yangu iliondolewa na ikapelekwa kwingine. Je, ni haki kwa wanajomvu kuwa sasa hivi tumeketi hapa na mtu atarudi nyumbani mfuko mtupu, mtoto akimwangalia na akiwa hana chochote?
Haya.
Si haki kabisa, na serikali lazima itende haki. Asante.
Naam, kuna ule kijana pale mbele anataka kuzungumza, labda unaweza pitisha hiyo mikrofoni alafu tutarudi kwa jopo.
Wanajomvu oye! Wanajomvu oye! Waislamu wassalamu alaikum. Wakristo Bwana sifiwe. Kwa majina naitwa Hatib Juma Yusuf. Mimi ni youth leader wa Jomvu na ni former Uwezo Fund youth leader na pia ni ambassador wa peace Jomvu kama youth. Kitu ambacho kikubwa kiko kama sisi vijana tumetumika sana Kenya nzima, to the extent ya kijana anapewa shilingi 200, kijana anatumwa aende akapigane ama aende akaharibu nyumba ya watu ama apige mama ama apige mlemavu.
Hapa Jomvu mnafanywa hivyo.
Ni swala ambalo 2017 lilitokea Kenya nzima, hata Jomvu lilitokea. Wanaelewa ndugu yangu? Kitu kikubwa ni kwamba, changamoto kubwa ni kwamba viongozi ambao wanazungumza masuala ya peace wawe wanafanya vitendo. Isiwe tunakuja kwenye NTV, tunaonekana kwenye NTV, tukitoka vijana wanaachwa vile vile, itakuwa ni kitu kibaya sana. La muhimu ni kuhakikisha kwamba viongozi, yale mashirika ambayo yako, nitarejea kwako ndugu yangu wa USAID, umekuja ndani ya Jomvu, ni mikakati gani umekuja nao kuhakikisha kwamba kila youth ambaye hana kazi ndani ya Jomvu una database ya wale youth ambao hawana kazi? Na pili, umehakikisha vipi katika wale mayouth ambao wako ndani ya Jomvu, umekuja na mikakati gani kuhakikisha yule youth anaweza kuingizwa mahali ili aweze kupata chakula kuweka kwenye meza? Sababu wingi mama zao wamefariki, wingi baba zao wamefariki, wabunge ambao wako hawajali, ni mpaka umuimbe ndo akupe, usipomuimba hakupi. Si ni ukweli ndugu zangu? Ni jambo ambalo liko, ni jambo ambalo linagusa mwananchi wa kawaida, ile ni mama, iwe ni youth, iwe ni mlemavu. Kwa hivyo ni changamoto kubwa ambayo lazima tuje nao. Kuna makampuni mingi ndani ya Jomvu ambao vijana lazima waingizwe. 30% ya wakaazi ambao kampuni iko karibu ni lazima wale vijana wawe pale. Lakini swala moja ni kwamba ikiwa mimi simsapoti Mama Shamsa, simsapoti huyo ndugu yangu, mimi sina haki kama Hatibu Ronaldo.
Hilo linapoteza, linanyima vipi amani? Maana wimbo ambao tunaotaka sasa ni haya yote.
Kitu
Je, analeta amani, anapoteza amani?
kikubwa kinapoteza amani. Kitu kikubwa ni tujaribu kama viongozi, kama mashirika, Tujaribu wale youth tunatafutia njia kamili ya kuhakikisha kwamba wanaweza kuwa busy ili at least wasiweze kujiingiza. Na mimi kama youth nitasimama mstari mmoja kuhakikisha kwamba mimi naeleza amani not only in Jomvu but Mombasa County nzima. Shukran sana.
Haya, mpigeni makofi. Labda turudi kwa jopo kidogo kwa sababu maswali ni mengi Lofty ameweza kuulizwa.
Naam. Naam.
Mikakati iko wapi? Si mashirika tu kujitokeza.
Ametoa hoja nzuri sana. Nafikiri jopo langu nimeongezewa mmoja, manake nimeambiwa huu mtuzi huu unahitaji mpishi mwingine ndio uweze kuwa na ule utamu unaohitajika. Kwa hivyo Sam Kona katikati NCIC wapo ndo sasa unafungulia runinga yako, ni kamishna wa NCIC Sabrina Khaniri ambaye tuko naye hapa, ni mwenyekiti na muasisi wa Warembo Kenya. Tuko na Frederick Maweu upande wa kule wa USAID, afisa mwandamizi wa mipango, na Shamsa Abubakar ambaye ndo amejiunga nasi sasa hivi kama mwanajopo pia. Huyu ni mwenyekiti wa kitaifa wa shirika hili na kitengo cha kuleta amani Kenya, National Peace and Security. Karibu sana, nafikiri tuanze nawe. Maswali yameulizwa hapa na wananchi kuhusiana na haya yote, hata tukamuuliza huyu bwana Shababu ambaye amezungumza vizuri hapa, yanachangia vipi kwenye amani, kukosa kazi, viwanda kuondolewa hapa Jomvu, SGR sasa kupeleka mizigo, madereva hapo tena. Haya yote we kama mwenyekiti wa kuleta amani na usalama nchini, yanachangia vipi kuondoa amani Jomvu na Mombasa?
Kama mlivyoambiwa, naitwa Mama Shamsa. Kwanza, National Peace and Security Chair si shirika, ni jopo ambalo limeundwa na Ministry of Interior. Sisi tunafanya chini ya mwavuli wa serikali. Sisi tuna fall under, ukisikia District Peace Committee, District Peace Committees, I'm the national chair for the District Peace Committees, ambaye patron kwa every county in Kenya ni county commissioner na kwa sub county ni ma DCC.
Na muendelea.
Mambo hayo yaliyoelezwa hapo ni kweli yanachangia, kwa sababu vijana hawana ajira, vijana hawana kazi, vijana wamewekwa katika hali ya uchochole. This is structured poverty. Nikisema structured poverty ni kuwa ni poverty imewekwa ili kila siku kijana awe anahitaji, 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 anahitaji. Hakuwekwi mikakati ya kufanya yule kijana ajisimamie. Kunawekwa mikakati ya yule kijana awe ni muhitaji, awe ataimba, awe atasonga, awe atasifu, ndio apate kitu kidogo ya kula. Mihadharati inaleta hiyo, kwa sababu kijana anayetumia mihadharati hayuko katika senses zake za kuamua kitu chochote. Yeye atakuwa anamfuata yule mwenye kumpa ile mihadharati, akimwabudu kama Mungu. Ni kweli tumeona Jomvu imedidimia, Jomvu imezama. Jomvu iliyoko sasa sio Jomvu ile ya zamani. Mimi mwenyewe leo nimezunguka Jomvu ndani ndani, miaka 7 sijakuja. Nimeshtuka kuona hii si Jomvu. Nakuta hakika transporters ambapo ilikuwa ina magari mingi sana, kumebaki magari kidogo. Na wengi wafanyikazi wa hizi transporters walikuwa ni wanajomvu. Jomvu bado ina culture. Ina culture. Ile culture inataka ikuzwe, ilete rasilimali. Kama USAID mnavyosema, why don't you bring the culture up ili watu, kuna vyungu hapa. Nani anaifikiria habari ya vyungu?
Utamaduni wa Jomvu ni upi?
Kutengeza vyungu, molding na mud, ambapo hiyo ingeangaziwa ulimwengu mzima, wamama hawangepata shida na watoto wangerithi, kwa sababu tunaona beads zinapelekwa Ulaya, shanga zinapelekwa Ulaya, vyondo vinapelekwa Ulaya. Kwa nini vyungu kutoka Jomvu visipelekwe Ulaya?
Lakini Mama Sabrina, na makofi kwake, hoja kunradhi Mama Shamsa, hoja nzuri.
Mama Shamsa, Mama Shamsa.
Wewe unakaa kwenye ile jopo la kuleta amani na usalama wa taifa.
Naam.
Haya ya Jomvu hujayaona na wanajopo wenzako muyapeleke, mbona yanakawia kawia mpaka wanakuja kulia wanajomvu?
Serikali imeunda multi-sectorial coordination and collaboration on election preparedness. Hii iko Kenya nzima. Mimi nikizungumza hapa ni co-chair wa county commissioner. County chair wa hapa Jomvu tulioko ni bwana DCC ambayo yuko hapa. Hiyo imeletwa kwa sababu ya kuangazia masuala kama haya, na ni kwa sababu ya malilio ambayo tumekuwa tukiyapeleka. Shirika hili limeunganisha mashirika yasiyo ya kiserikali kama Lahawa, USAID, tuna partners kama Haki Afrika wako ndani, mashirika ambayo yanatoa fedha nje kusaidia jamii, kwa sababu kuna matatizo ya kuwa mashirika yanafanya kazi kivyao.
Serikali imeamua kuwaweka kwa mfuko mmoja, tuweke akili zetu pamoja, tujue ni wapi pana shida, tuweze kupeleka nguvu zetu sote tukishirikiana pale mahali.
Naam. Naam.
Naam.
Tutakuja kunarudi kwako, manake nafikiri maswali bado ni mengi ambayo utahitaji kuyafafanua jinsi unavyofanya kazi pamoja na haya mashirika, lakini labda Sabrina, kwako, mashirika yenu na mengineo mnashirikiana vipi na asasi za serikali kama hizi kuhakikisha kwamba si akina mama peke yao, maana hawa watoto ni wenu, wanaishuhudia hii amani hata wanapokuja kufanyiwa kampeni na wanasiasa?
Asante sana Lofty. Kusema ule ukweli, kama sisi shirika letu hilo la Warembo na Kenya, wakati kulikuwa na hizi kazi za kazi mitaani, tulishirikiana na machifu na tukapeleka vijana wengine wakapata kazi, lakini zikaja zikasimama. Na nafikiria ukiangalia kwa ukweli, kusema ule ukweli, toka hizo kazi zikuja hapa mitaani, uhalifu umepungua. Na ukiangalia especially kama tulikuwa na shida sana upande wa Kisauni, mahali kunaitwa Magodoroni. Tulienda pale tukachukua vijana kama 20 tukapeleka wakafanya kazi. Na mpaka saizi ukienda wengine hata wamekuwa vijana wazuri, hata ukiwaona saizi hata mavazi yao wamebadilika. Kwa hivyo kitu tunaomba kama sisi kama Warembo na Kenya, tunaomba serikali na mashirika yazingatie kupatia vijana kazi. Wakipata kazi uhalifu pia utapungua. Na kitu nyingine tunaomba pia kama kwa watu kama Haki Afrika. Haki Afrika pia wamekuwa wakitetea vijana wakishikwa kule kwa uhalifu. Lakini yeye atakimbia polisi kutetea ule kijana, ajui yule mzazi wa ule kijana anapitia shida gani through yule kijana.
Naam. Kwa hivyo kuna wazazi wengine labda chini ya shirika lako huwa wako radhi watoto wao washikwe kwa sababu labda wanafahamu ni wahalifu, wakarekebishwe.
Waende wakakuwe rehabilitated. Manake kuna wamama hawezi jitokeza mbele hivyo wakaja wakaongea, lakini wakija kwetu wanatuambia, Sabrina, nisaidie yule mtoto wangu anafanya ABCD, mpaka mimi mwenyewe yanitishia atanikata na panga. So tunaenda tunachukua kijana tunamuongelesha, kama ni shida yake ya kazi tunampatia, anapata kibarua. Akishapata kibarua kijana anabadilika, mpaka mama naye anaanza kumsaidia mpaka mzazi wake. Kwa hivyo tunaomba mashirika wengi wajitokeze mitaani, wachukue zile data ziko huko, wapatie vijana kazi.
Naam.
Shida kubwa muhimu, yani shida kubwa ambayo iko hapa especially Mombasa, Kisauni, Jomvu na Likoni ni kazi. Hata Mvita pia kuna area zingine pia watu wako chini.
Ukosefu wa ajira.
Kuna watu saizi tumekaa hapa, hata wakitoka hapa wajui wataenda pika nini. Kina mama wako hapa, watatoka hapa wajui wanaenda kununua sukuma ya shilingi 20 mwenyewe hana kwa mfuko.
Ya mshinda.
Haya, kijana yake amemaliza shule yuko hapo mtaani, akifika nyumbani, mama mpikani, mama hajapika chochote. Yule mtoto anaanza tolea mama upanga, ashakula zile vitu zake. Na amekula vitu zake, zile pesa anapewa na wanasiasa wakipita na magari zao hapo. So pia wanasiasa pia si kuja kuomba kura wakati ambao mwataka kura. Tunaomba wanasiasa mahali walipo Kenya nzima wapatie vijana ajira.
Swafi.
Manake miaka yote wanatetea wakisema ukinichagua na kupa kazi, ukinichagua na kupa kazi. But at the end of the day hakuna vijana wanapata kazi.
Shikilia hapo hapo, Sabrina. Kamishna, maswali mawili yamejitokeza, moja pale nyuma kuhusiana na hawashikwi hawa watu. Hili swali pia jana lilijitokeza na sijui kama utalijibu vipi kwamba wanajulikana lakini mtatangaza matamshi ya chuki maeneo hatari hotspots, baada hapo kunani? Swali la pili, ushirikiano wenu kama asasi za serikali na haya mashirika ili kufikia hapa, mbali na MimiMkenya na kampeni zingine, katika programu zenu kuna yapi mengine mnafanya kushirikiana na mashirika huku mitaani ili amani ipatikane vijijini?
Asante sana. Kwanza ningependa kusema sio ukweli kwamba watu hawajashikwa ama wanasiasa hawajashikwa, wale wamehusika kwa mambo ya hate speech na mambo mengine. Kuna wengi wameshikwa, na hata juzi kuna mmoja aliachiliwa huko Isiolo. So sio ukweli kwamba watu hawajawahi shikwa. Ya pili, nataka tu kuwaambia kwamba katika ile Election Act, I mean NCIC Act, kuna different offenses. Moja ambayo Wakenya wanajua kwa hiyo act ni hate speech, matamshi ya kutotesha na kutishia wengine. Lakini pia hapo kuna pia ingine tunaitwa incitement to violence, na kuna wanasiasa ambayo tumewapata wakiwa wanachochea makabila wapigane kutumia ama kumwaga damu. Kuna pia mambo ya ethnic contempt, where kuna madharau kati ya jamii kabila fulani. Kuna racial contempt pia kwa hiyo act. Na ya mwisho kuna discrimination, mtu akiwa amebaguliwa ama hajapewa haki yake pia ni hatia katika NCIC Act. Ile mimi ningependa kuambia Wakenya, shida yetu ya hate speech Sio shida ya sheria. Kwa hivyo hatutaki hata mtuongezee nguvu ya prosecution. Wanasiasa wabadilishe tabia yao, kwa sababu wewe ukiwa mwanasiasa unajua kwamba kumwaga damu ni kitu mbaya, kuchochea raia ni kitu mbaya, kudharau kabila fulani ama dini fulani ama rangi fulani ama jinsia fulani ni mbaya. So kitu ya mwisho ni kitu muhimu ni kwamba the political leaders must mature, they must change their political culture na waanze kubehave kama viongozi.
Bwana Kamishna, pengine nikikukatiza tuje, unadhani kwamba pia sisi wananchi raia tunachangia kuwatia nguvu hawa wanasiasa kufanya wanayoyafanya kwa kiwango fulani?
Ndio maana nasema sisi kama commission tunajua kwamba nguvu ya kuleta amani ni raia, na ndi kama kwa vile umeuliza, nyinyi raia ndio za nyingine hata mmezoesha wanasiasa kudanganyana. Ukienda rally yeyote, ukisikia mwanasiasa akisema nitoboe, nani husema kwa sauti kubwa toboa? Ni nani? Nitoe. Na unajua tu akisema hivyo kitu ngapi itafanyika?
Viwili.
Kwanza atadanganya, si ndio?
Naam.
Atadanganya, kitu cha kwanza. Kitu cha pili atawachochea. Vile wanasemanga tu mambo yote. Kwa hivyo wana raia tukatae kutumiwa, kudanganywa, na saa nyingine hata tuna demand kudanganywa na wanasiasa, kwa sababu unawaambia sema, toboa na kila kitu. Ndio maana tumeweka platform kama hii, watu wazungumze na sisi wenyewe kama raia tushikane, tuendelee na kazi ambayo tunafanya.
Aha.
Ningependa kusema hivi, kama tume, si tunaamini kwamba hakuna shida Kenya, iwe ni ukosefu wa kazi, iwe ni mambo ya SGR, iwe ni mambo ya nini, hakuna shida inayoweza kutatuliwa kwa umwagaji wa damu. Lazima watu, kama kuna shida ambayo mko nayo, kama ni ya jobs, mtafute mbinu ambayo haitahusisha kuvunja sheria ama kumwaga damu, ndio mwambie hawa. Na vijana, mwanasiasa akija leo atakupatia shilingi 200 unasema, lakini hata hakikisha utapata kazi, kwa sababu anataka kurudi baada ya miaka 5 akutumie tena, aingie kwa kiti na apotee miaka 5. So lazima sasa sisi tuanze kusema hatutaki hela, tunataka nini? Sera. Tunataka nini?
Sera.
Sera. Because na ukishasema hivyo, msio tu mnaongoja wanasiasa wanakuja wanakuambia vijana oye, vijana tano tena. Na hujui ni nini hiyo tano tena? Hiyo oye, hakuna sera iko inaitwa oye. Umwambie shida yetu ya vijana ya Jomvu ni kwamba hatuna kazi.
Naam. Haya.
Ukipata utatufanyia nini? Na akishatamka yale atatamka, muhakikishe mmemfuata mwaka ya kwanza, ya pili, ya tatu, ya nne, mkimkumbusha kwamba ulituahidi kwamba utatufanyia hii, utatufanyia yale.
Haya.
Msisahau tu baada ya kelele ya campaign watu wachaguliwe, wanapotea baada ya miaka 5, alafu baadaye tena tunakuja kurudi kusema vijana hoye, na bado hatuna ajira, bado hatujapata maendeleo ambayo tulikuwa tunahitaji na services ambayo serikali inafanya.
Itaishia pale.
Kwa hivyo raia wajue kwamba nguvu ya kulete maendeleo, nguvu ya kulete kila kitu ni nyinyi wenyewe ndio mko nayo.
Shukran sana. Haya, kamishna amezungumza vizuri kabisa. Wanajomvu, nitoboe? Nitoboe nisitoboe? Haya, kabla nitoboe wacha mwanzo tu.
Watoboa wewe ama tutoboa sisi tulio huku nyuma?
Meambiwa vitu viwili, niwadanganye ama niwaambie ukweli. Mimi siwachochei. Lakini kabla kuambia ukweli, ukweli una Frida kule. Fredrick, labda kwa sekunde 30 kabla kwenda kwa Frida. Yanayozungumzwa hapa, kuna mmoja hapo amesema nyinyi USAID, je, mko na data wale ambao hatuna kazi? Kazi yenu ni kuja hapa kwenye MimiMkenya muonekane na sisi kwenye NTV, lakini je, mnashirikiana vipi na asasi na mashirika mengine kuhakikisha kwamba haya yote yanayofanyika yanachangia kuleta amani?
Asante sana Bwana Lofty. Kwanza kabisa ni kuelewa midahalo ya mradi huu vyema.
Naam.
Na mradi huu wa USAID Tujitegemee ni mradi unaohudumia watoto mayatima chini ya miaka 17 na wasichana wa umri ya kati ya miaka 9 na 24. Sana katika masuala ya afya na kuzuia maambukizi mapya ya HIV. Sasa katika ile hali, kwa sababu huwa tunatangamana sana na wazazi ama walezi wa hawa watoto ambao tunahudumia katika mradi, huwa tunagundua kwamba wengine wana mahitaji mengi.
Hata wengine hawawezi kwenda hospitali kupata dawa zao kama inavyotakikana. Wengine hawaendi shule kama ilivyoratibiwa. Kwa hiyo tunapogundua mambo haya, sisi kama mradi huwa tunaingilia kusaidia. Na kwa sababu hatutaki kusaidia mzazi kwa kumpatia samaki, huwa tunamsaidia hata na uwezo wa kuweza kwenda kutega kuvua samaki yeye mwenyewe.
Kujifunza kuvua.
Katika hiyo hali tunashirikiana na vitengo mbalimbali. Kwanza kabisa ni kitengo cha huduma za jamii katika county, Department of Social Services. Na pia tunashirikiana na Kenya Commercial Bank, tunashirikiana pia na Post Bank, tunashirikiana na Bandari Sacco, tunashirikiana pia na Imarika Sacco, ili kuweza kuwafundisha hawa wazazi ama walezi wa hawa watoto jinsi ya kufanya biashara na jinsi ya kuwezeka.
Naam.
Hivyo hivyo baada ya kumaliza mafunzo na kuelewa kabisa mambo ya biashara ndogo ndogo ambazo zinaweza kuwasaidia kukimu mahitaji yao, huwa tunawasaidia tena kama mradi na hela kidogo za kuanza hizo biashara.
Aha.
Na hiyo huwawezesha wakiendelea vizuri, na huwa tuachi hapo, kuna ile kufuatilia kuhakikisha kwamba kweli huyu zile hela kidogo alizopewa kuanza biashara amezitumia katika hali nzuri na anaendelea vizuri, na biashara yake itazidi kukua na itafikia wakati kwamba ataweza kujikirimia mahitaji yake na watoto bila matatizo.
Nitakuwa narudi kwako ufafanue, manake Frida, nafikiri swala ambalo limejitokeza leo Jomvu tofauti na Kisauni. Jana kulitajwa mengi kama makundi haramu, kukatajwa utumizi wa dawa za kulevya na uhalifu, lakini hapa ni ukosefu wa ajira, ukosefu wa kazi.
Naam.
Ndio maana paka USAID inasaidia kina mama kujifunza kuvua samaki, yani kujitafutia. Sijui wanasemaje huko, toboa nao Frida, wananchi.
Mimi sijui kama wanajomvu mnataka kutoboa, mnataka tutoboe? Basi jamani, twasinzia, mnataka tutoboe? Haya, acha tusikie mzee wetu basi, toboa. Wamesema lazima utoboe mzee.
Bora sidanganye.
Bora usidanganye.
Kwanza kwa majina yangu mimi ninaitwa Stephen Charo Zero, nikiwa ya kwamba kwanza ni mchungaji, ni bishop, na tena vile vile ni mzee wa mtaa, na pia vile vile ni mwana kamati wa maendeleo katika sehemu hii ile ya Alidina ambayo iko katika hii ni Jomvu sub county. Kuna mengi ambayo yameongelewa, lakini na machache tu nataka kugusia. La kwanza, mimi nikiwa mtumishi wa Mungu katika zile crusade zangu, mihadhara, sana sana hupendelea sana kuhubiri amani, na pia vile vile ni mwana kamati wa amani, nikiwa mwenyekiti wangu hapa ni Bwana Bakari. Katika hii Jomvu sub county tumejaribu sana kuhutubia amani. Sasa mimi kwa vile ni mhubiri, mniruhusu tu nisome kifungu kimoja katika kitabu cha Waebrania mlango wa 12 na fungu la 14 linasema, tafuteni kwa bidii kuwa na amani na watu wote na huo utakatifu ambao hapana mtu atakayemwona Mungu asipokuwa nao. Sasa katika masuala mengi tumezungumzia, lakini nilikuwa nataka pia tumuingize Mungu kati ya haya masuala yetu, kwa sababu kusema kweli wakati tuliofika una changamoto zaidi, na wakati mwingine hata tunawalaumu viongozi wa serikali, lakini masuala hayo pengine wakati mwingine yanaweza kufika mahali tukasema ya kwamba si yao. Kwa saa hii kuna ukame ambao kwa jumla hiyo ni mvua haijanyesha karibu miaka miwili, rasilimali ambazo husaidia mwananchi ardhi imekataa kutoa. Sasa unakuta vitu kama hivyo tunaweza tukafika mahali ikiwa ya kwamba hatutajua pia mapenzi ya Mungu ni nini, tukaanza kufika mahali si wenyewe tukakosoana.
Kwa hivyo wanajomvu wamesahau Mungu.
Wamemsahau Mungu wao.
Toboa, toboa mchungaji.
Sasa mimi ninasema ya kwamba jamani, pia tumpatie nafasi Mwenyezi Mungu. Tumwambie katika hili swala la amani ambalo kwa jumla hapa kitabu chake kimesema ya kwamba tafuteni kuwa na amani na watu wote. Sasa hii amani manake nini? Amani kwanza ni mahali palipo hapana umwagikaji wa damu, ni mahali palipojaa upendo na kicheko ndio kitakuwa ni kingi na furaha nyingi zaidi. Hakuna uhadui, hakuna chuki, hakuna lugha chafu.
Haya. Haya, kwa sababu ya muda mchungaji. Malizia sekunde moja tu kwa sababu ya muda.
Kwa sababu hiyo basi tumpatieni Mwenyezi Mungu, tumwambie katika hii nchi yetu ya Kenya ambayo ndiyo mama na baba, tunataka ya kwamba tukaweze kuwa na upendo, Maana leo hii uchaguzi utaisha tarehe 9 mwezi wa 8, na tena tutarudia kuwa ya kwamba sisi ni Wanakenya wote, na iwapo ya kwamba hizi lugha chafu na uhadui tumeuendeleza tena, tutatizamana wapi?
Naam.
Hilo la kwanza. La pili, iwapo ya kwamba tutafika mahali tusipochunga sasa tena mahali tulipofikia, miundo misingi ambayo tumefikisha kwa sasa, tumewekeza, na vita vikianza vinaturudisha tena 0 degree.
Na la mwisho. Haya, pigeni makofi jamani mchungaji. Alafu mumpigie makofi kwa sababu amevaa mpaka bendera ya Kenya. Jamani, makofi yana wivu. Haya. Jamani mtazamaji, wengi wanataka kuzungumza lakini tutakuwa tunachukua mapumziko mafupi. Tukirudi vile vile nitakujuza mengi kuhusiana na chanjo. Napenda vile wanajomvu wamevaa barakoa lakini wanaelewana na mambo ya chanjo. Usiende mbali, tunarudi na MimiMkenya.
Frida, nafikiri kabla ya kwenda pumzikoni, najua sekunde zimeisha, sijaona watu wakipiga ile selfie yako na waweze kuweka kwenye mitandao, hashtag kwenye mtandao MimiMkenya. Hebu waongoze jameni.
Haya, simu zitoke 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 jamani, tukienda katika mapumziko mafupi. Wanajomvu hawana simu
Wako nazo hizi ni gani hizi?
Basi watoe simu zao.
Haya.
Ndio hizo zimetoka. Piga picha na jirani, piga picha na mimi.
Piga selfie, piga selfie.
Ingia katika mitandao ya kijamii, alafu unaweka pale MimiMkenya.
Tunasema hashtag ni gani? MimiMkenya.
Atakaye piga picha nyingi nita make sure amepiga picha na bwana commissioner.
Twendeni pumzikoni jamani, tutarudi muda si mrefu.
How do you keep your toilet clean?
I use normal detergent and bleach for washing.
The detergent and bleach Cleanless can leave behind yellowness, rust, and germs. Harpic's 10 times better cleaning compared to regular detergents and bleach, and kills 99.9% illness-causing germs in your toilet, including the COVID-19 virus.
Red Bull gives you wings.
Meja, imagine nimeget ile loan ya Timiza.
What? Ala, uko na fresh juice, biashara plan. Tuko na Timiza loan limit to make it happen. So you too can achieve your limitless potential. Jiwezeshe na Timiza. Aje.
Dial *848# saa hii ama download the Timiza app leo kusign up. Jiwezeshe na Timiza.
Haya, beba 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 beba. Beba chuma, beba chuma. Ehe. Leta hiyo, leta hiyo. Shukisha chuma, leta chuma. Leta chuma. Chuma si chuma. Chuma ni Tononoka at the core of every construction. Saizi wako na mradi ya tajirika na chuma. Nunua chuma, pata points. Tumia points kununua chuma. Enda ujenge biashara na Tononoka. Leta chuma. Huyo customer anataka D20.
Tononoka Group, at the core of every construction.
Check it. Let's talk about banking. Or let's talk about dreams and goals. Your dreams, your goals.
If you're like Louise, you value doing biz with ease. Or maybe you're like Dan, a family man with a plan. At Diamond Trust Bank, it starts with one dream, one goal, one deposit, and one transaction. Pamoja, let's make it happen. So don't just bank with us, bank on us.
How do you keep your toilet clean?
I use normal detergent and bleach for washing.
The detergent and bleach Cleanless can leave behind yellowness, rust, and germs. Harpic's 10 times better cleaning compared to regular detergents and bleach, and kills 99.9% illness-causing germs in your toilet, including the COVID-19 virus.
Na basi mtazamaji, ni kujuza kwamba tukirudi nitakuwa na kujuza mengi kuhusiana na chanjo, kwa sababu huu ni msimu wa COVID na vile vile pia ni msimu wa uchaguzi. Wakenya lazima tutahadhari. Na hapa naona jamani, wahudumu wanaendelea na kazi zao, wanajomvu vile vile wanakuja hapa wakidunga sindano, mtu anapatiwa chanjo jinsi unavyoona. Lakini nataka kuzungumza na huyu bwana atujuze mengi, kwa sababu huku Mombasa watu wanaogopa chanjo cha kwanza, wengine wanauliza hii booster jamani ni lazima? Nishapata AstraZeneca, nishapata hii nyingine, booster ni lazima?
Kwa majina naitwa Isaac Jeo. Nafanya Department of Health Mombasa. Na nasimamia chanjo katika hili jimbo la Mombasa. Sasa kwa swali lako, booster ni ile shindano ambayo inaongeza nguvu. Ushapata mbili ndio, lakini sasa tunataka uendelee kupata kinga zaidi. Kwa hivyo booster inakusaidia wewe kuweza kuongeza ile kinga katika mwili wako. Kwa hivyo ni vizuri uipate.
Na kina mama wengi wanasema sisi tunanyonyesha watoto. Je, hizi chanjo na hata hii booster italeta athari yoyote?
La hasha. Tuko na guideline ya wale ambao wananyonyesha, wale ambao ni wajawazito na hata watoto. Kwa hivyo wale ambao wananyonyesha, hii chanjo pia itawasaidia. Pia itawasaidia hata watoto wao wakati wa kunyonya.
Tukimalizia kabisa, kwa sababu naona wanajomvu tayari washaanza kuingia hapa wapate chanjo. Je, chanjo na siasa wapi kwa wapi?
Siasa mbaya, maisha mbaya. Na kukiwa na fujo itaweza kukoroga hii program nzima yote ya chanjo. Kwa hivyo siasa ni ziwe siasa za amani, ndio sisi pia tuweze kuendelea kuhamasisha kuhusu mambo ya chanjo na tuweze pia kuweza kuimarisha kinga zetu.
Haya basi mtazamaji, kama unavyoona kwenye runinga yako ni kwamba hapa sisi tunaendelea na mchakato mzima wa kupata chanjo. Sijui kama mwenzangu Lofty Matambo hii chanjo ameipata ama ndo hivi sasa atapata hapa Jomvu. Lofty, utakuwa unatujuza mengi, na vile vile pia kuna wananchi ambao wako na maswali mengi.
Naam.
Narudi huko ndani nizungumze nao, lakini kwa sasa mimi napata chanjo, endelea na jopo.
Shukran sana mwenzangu Frida, endelea kupata chanjo, manake twasema pata chanjo kaa chonjo, ndo mpango mzima. Hata unapoitwa kwenye kampeni kama una chanjo unakwenda bila wasiwasi. Unapoitwa kwenye mikutano kama hii ambayo tumekuita hapa kwenye MimiMkenya, ukiwa na chanjo umeipata, basi uko chonjo na uko salama salmin. Karibu kwenye MimiMkenya ndani ya jopo letu hili, tunakujia moja kwa moja kutoka eneo bunge la Jomvu, kaunti ya Mombasa, kaunti 001. Hii ni awamu ya 7, twazunguka Kenya nzima na wafadhili na wahisani wetu. Mpango huu haungekujia kwenye runinga yako isingekuwa ni kwa hisani ya EKES ambayo ni European Center for Election Support. Pia tuko na NCIC, wafadhili na wahisani wetu wakubwa, Tume ya Uwiano na Utangamano wa Taifa nchini Kenya, vile vile EU, Umoja wa Bara Europa, tuko na Act Change Transform pamoja na USAID na Wizara ya Afya, tukiwa tutumia hashtag kwenye mitandao MimiMkenya. Na moja kwa moja tunarudi katika jopo letu. Kabla kurudi kule kwa wananchi watuambie mawili matatu, manake viongozi wapo na wamekaa, lakini labda kauli moja moja tu kabla ya kuteremka kule chini, pengine tuanze nawe Mama Shamsa. Hoja ambazo zimejitokeza hata nimerusha pale chini kwa wananchi ni kuhusiana na hapa Jomvu, wengi wanazungumzia ukosefu wa hela, chakula, ajira. Mama Sabrina amezungumzia hilo, linaingiliana vipi na masuala ya usalama? Unakaa kwenye jopo we mama.
Asante, linaingiliana sana 100% na masuala ya usalama. Manake tuna wazungu wanasema a hungry man is an angry man. Na ile hasira ya mtu mwenye njaa huwezi wewe kuiponya mpaka yule mtu awe amefanya nini? Ameshiba. Kijana hana kazi, kijana ana matamanio, kijana anataka kuoa, anataka kuwa na family. Akiangalia umri wake wa kuoa umefika, wenzake wameoa, yeye bado, atatafuta njia ya shortcut ya kutafuta hela na yeye awe na simu ya kisasa, aweze kuingia Twitter, aweze kuingia WhatsApp ama TikTok. Hizo njia ndio ambazo ni lazima tutafute njia tuwawezeshe vijana wetu, na si mambo ya kuandikwa kazi.
Hii kasumba ya kuwa kila mmoja lazima aandikwe kazi, hakuna mashirika ya kuandika watu kazi. Ni tuwatafutie vijana alternative living skills, alternative kama hizi TVET. Nimesikitika sana mimi leo inaambiwa Jomvu, a full sub county with 3 wards, hakuna TVET institution. Kijana atoke hapa akanyage mpaka Mombasa, mamake yuko hali ya chini. Hili ni jambo, ni swala lazima tulitilie maanani kwa taasisi mbalimbali. Tukitoa sauti ambao tuko hapa, najua Ministry of Education lazima itafanya kazi ya kuhakikisha TVET imejengwa hapa, isaidie wanajomvu.
Naam.
Asante.
Kwa hivyo linaingiliana kwa ukaribu kabisa. Sabrina, nafikiri umezungumza kabla tuende pumzikoni na matatizo umeyazungumza na umesema yako kila pahali na mengi ni utovu wa chakula, hakuna cha kutia mdomoni. Suluhu litatoka wapi? Maana haya yote tunataka tuone hakuna atakayelia kwenda kumvunjia mwenzake mlango ama ni iwe. Kwa sekunde 15, suluhu ni lipi?
Asante Lofty, kusema ule ukweli, suluhu inatoka kwa serikali na kwa wanasiasa. Manake saizi kila mmoja akituomba kura saizi anasema mkinipa kura nitapatia mtoto wako kazi, ukinipa kura nitaleta college hapo vijana waweze kwenda kusoma hizo training za skills, wapate skills za kuweza kujiendeleza kimaisha. Kwa hivyo mimi kama Sabrina naweza kuomba wanasiasa, serikali wajaribu wasaidie vijana wetu, na wakipata kazi kutakuwa na amani, kutakuwa na upungufu wa, kutakuwa kuna fujo nyingi sana mitaani, ama kijana ameenda kata mwenzake panga, kijana ameibia mwenzake. Lakini idleness ile iko huku mitaani ndio inafanya vijana wengi wanaingia kwa fujo na wanatuletea sisi shida kina mama, ambao sisi ndio warembo wetu, warembo wa Kenya.
Naam.
Sisi ndio tunapata shida kukaa na wale watoto wakiwa katika hali ile.
Ile hali ngumu.
Yes.
Kamishna Sam, labda wengi wanatazama wanashindwa, MimiMkenya ni awamu ya 7 itatoka iende Samburu, iende Kericho, iende wapi na kwingine kokote. Mwisho wa siku ni nini? Ni yapi mengine ambayo yatashuhudiwa ili kwamba isiwe ni mazungumzo tu, lakini vitendo na amani ipatikane?
Yale tunatarajia mwishowe ni kwamba Wakenya kwanza watajitokeza kupiga kura, kwa sababu kupiga kura ni njia ya kutetea amani, kwa sababu usipopiga kura yako baadaye mwenye ulikuwa unamsupport akikosa na mtu mmoja utajilaumu. Na pia kupiga kura ni kupigia wale ambayo unaamini kwamba wakipata maskani, wakichukua maskani wanaweza kuaddress problems ambazo nyinyi raia mnazipata. Usipopiga kura hautakuwa na haki ya kumwambia unifanyie kitu fulani. So hiyo kitu cha kwanza. Ya pili, mkishafanya hivyo, ile kitu muhimu zaidi ni yale yatafanyika katika between 9th of August 2022 and the next election. Hapo ndio maendeleo yatapatikana, hapo ndio ajira itapatikana, na hapo ndio amani pia zaidi itapatikana, iwapo tutachagua viongozi ambao watakuwa na ile roho ya kufikiria shida ya raia na pia kurudi na kukaa na hao na kushughulikia mambo yao kwa kila siku. Na ya mwisho, tukiendelea na huu MimiMkenya program Kenya mzima, tunataka kuambia vijana na kila mtu, ukishapiga kura yako tarehe 9 mwezi wa 8 mwaka huu, tafadhali ondoka kwa polling station uende nyumbani. Wale watu wanatakana kwa polling station ni agents, IEBC na police na observers.
Hakuna kitu kama kulinda kura.
Hakuna, wewe una nguvu ya kulinda kura kama kijana, hakuna mwanasiasa hakuna nguvu ya kulinda hiyo kura. So hiyo ndio kitu moja tunaomba. Na mwishowe mwanasiasa akipoteza, akiwa presidential candidate, governor, senator, MP, MCA, usikubali akuambie kwamba enda kwa street udemonstrate ndio uongozi yake ipatikane.
Aha.
Mwambie aende kotini. Wewe huna nguvu ya kwenda kwa kudemonstrate na kupigwa tear gas ama kuuawa kwa sababu ya kura ambayo imeibiwa. Kuna sheria kwa Kenya ambayo ilikuwa na mpangilio, kama hujafurahishwa na matokeo uende kotini. Wachana na vijana wetu na wachana na streets yetu.
Swafi. Mambo ya kulinda kura tuachie asasi za usalama na asasi za serikali. Labda Frederick Pene kwa sekunde 15 kabla kuja chini, manake naambiwa mikono ni mingi kabisa kule.
Haya masuala ambayo kamishna amezungumzia, mnashuhudia mkizunguka labda mitaani huko kuona vijana labda wametiwa hamasa ambazo sizo kwa njia ya kudanganywa mpaka wanajipanga labda mimi huyu ndo kiongozi wangu, mimi nitafanya vyovyote, huyu lazima apite. Mnakumbana nayo na mnayasuluhisha vipi kama shirika?
Asante sana Bwana Lofty. Sisi kama shirika katika harakati za kazi zetu kule mashinani bado hatujashuhudia hilo. Lakini tunakuwa alert kwamba chochote kikitokea ambacho kinazua mtafaruku wa amani katika eneo hili tunaweza kuripoti haraka iwezekanavyo.
Naam.
Sasa ili kuhakikisha kwamba amani imeenea, sisi tunafanya kazi pamoja na wahudumu wa nyanjani ambao tunawaita CHVs na wanajamii na viongozi katika vijiji. So tunawahimiza kila wakati kwamba amani ni muhimu sana na inafaa kudumishwa na kila mmoja wetu, ili haya mambo mengine yote ambayo pia tunatamania tukaweze kuyatimiza.
Naam.
Manake kama kutakuwa na vurugu, hakuna amani, basi itakuwa ngumu sana kuweza kuafikia haya malengo ambayo tunataka kuafikia kwa jamii kabisa.
Hata hudumu mtashindwa kupeana. Kunradhi kidogo mikrofoni yangu.
Naam.
Nafikiria Kichuna nitarusha kwako maana mikono ni yako hii.
Ehe. Haya, kuna mikono.
Hapa mbele kuna maafisa wa usalama, kuna viongozi, kuna naam.
Maafisa wa usalama nitafika kabisa, lakini wacha kwanza nianze na watu wanaoishi na ulemavu, wako na sauti na lazima wasikike.
Haya.
Haya bwana, naomba useme jina lako na utoe hoja zako kwa kifupi.
Hamjambo. Jina langu naitwa Eli Omuchei. Mimi nawakilisha walemavu katika ile peace na pia katika multisectoral, lakini na mambo mawili tu ama matatu ya kusema. Kwanza kabisa tumesikia kwamba hakuna kazi, na tunajua kwamba amani iko katika akili ya mtu, hisia za mtu na katika mazingira. Kwa hivyo katika walemavu tungesema japokuwa mambo ya industry ni kwamba wealth inasemekana iko Jomvu, na kwa sababu ya hiyo umaskini unazidi. Na hii mambo ya 5% ya walemavu hakuna. Kisheria makampuni na wale wanaotafuta kazi mpaka wahusishe 5% of employment kwa walemavu. Number 2, representation. Kwa mfano tuko hapa, hakuna mtu aliye hapa ambaye ana changamoto za kuona, ana changamoto za kusikia. Jambo hilo ni vizuri lishughulikiwe, kwa sababu mlemavu atakapopata elimu ama mtu ambaye sisi tuna changamoto za kimwili, amani tunaona haiwezekani, kwa sababu tunaogopa kwenda katika mikutano. Kukitokea fujo hatuwezi kimbia.
Haya.
Kwa hivyo inakuwa ni vigumu sana kusikia manifesto ya mwisho.
Ya mwisho na kumalizia.
Ya mwisho ya kumalizia, NCIC na wapatia wosia mwingine, muanzishe badala ya kungojea mpaka uchaguzi unakaribia. Inatakana iwe round off, ili kitu cha kwanza muanzishe kutoa zawadi pengine kwa kaunti ya kwanza kuleta amani, pengine kwa sub county hiyo pia mtakuwa mmetusaidia.
Haya, zawadi twazitaka jamani, NCIC, makofi makofi makofi. Ngoja nichukue sasa wana bodaboda. Wana bodaboda pia wanaingililiwa sana na masuala ya siasa. Munachangia ama hamchangii? Kwa kifupi, kamera ndio ile.
Hamjambo. Kwa majina naitwa Julius Ouma. Mimi ni former Secretary General katika muungano wa bodaboda Jomvu. Mimi nataka niwaambie hivi. Nimesikia mara nyingi sana vijana wa bodaboda ndo wanalengwa sana kwa kuleta vurugu katika mikutano za kisiasa na inafanya amani inadorora. Mimi nataka niwaambie ya kwamba sisi kama wanabodaboda we have launched mechanism ya kuhakikisha kwamba hawa watu ambao wanatuharibia sifa tunawaondoa kwa sekta ya bodaboda, kwa sababu hawa bodaboda wote si wahalifu na si wenye kuleta vurugu. There are certain percentage at this moment it stands at 22%.
Haya.
Hao 22% ndio we have launch mechanism ya kuwaondoa kwa sekta ya bodaboda kabisa. Alafu kuna kitu kizuri madam amesema pale mbele, idle mind is a devil workshop.
Haya.
Hao watu wanakopa pikipiki kule venye wanakopa hizi pikipiki wanashindwa kulipa, na hizi wakiwa idle inaleta nini? Inawapatia time nyingi sana ya kuleta hizo vurugu. Sasa mimi naomba wenye wataingia wabunge na Mashirika ya serikali wasaidie hawa vijana kuunda masakos, wapatie loan, wafanye nini?
Haya.
Wachukue mapikipiki zao.
Haya, wapi makofi jamani wana bodaboda, kwa sababu wamesema wamelaumiwa sana.
Asanteni.
Mimi nataka kusikia mwalimu pia, kuna walimu hapa ndani. Alafu kabla ya mwalimu tuzungumze sasa maafisa wa usalama. Walimu, inasemekana Jomvu hakuna elimu.
Naam, ni kweli kabisa.
Ndo sababu ya utovu wa usalama.
Aha.
Kwanza Jomvu tuko na secondary 4 tangu uhuru.
Tunataka kusikia sauti.
Jomvu kwanza.
Aha.
Jitambulishe kwanza.
Sasa umesema mwalimu, sitosha. Mimi naitwa Mwalimu Danalo.
Shikilia mikrofoni jamani mwalimu, najua umezoea kushikilia chokaa. Hivi shikilie tu kwenye mdomo. Haya.
Mimi kwa majina naitwa Mwalimu Danalo.
Ehe.
Kwanza napigania kiti cha Jomvu. La pili, mimi ni ambassador ya peace. La tatu, nimeshapata chanjo leo booster. Kwanza nakubaliana na wewe 105% kwamba Jomvu tumerudi nyuma. Tuko na shule za sekondari, shule za upili 4 peke yake tangu uhuru. Pia tuko na shule za msingi katika Kenya tangu uhuru ni 8. Tuko na ward kama Miritini iko na primary moja na secondary moja. Mikindani tuko na primary 4 na secondary moja. Jomvu hapa ndio tuko na 3.
Haya.
Hiyo tunaonyesha kwamba ikiwa elimu ni duni katika sehemu ama iweze kupatikana kwa jamii, basi usalama itazoroteka na maendeleo pia itazoroteka. Na
Haya, mwalimu, kwa sababu ya muda. Naam, malizia.
mimi nataka kushukuru NICC kwamba kazi ambayo umefanya ni vizuri. Ijapokuwa tunataka mudissolve mpaka sub county. Na pia muwe na koti yenu kama hao watu wa IEBC. Tunataka muwe na koti yenu. Ukishika mhalifu kama mimi, peleka mimi koti lazima.
Haya.
Mara nyingi naona mnashika watu na lakini hawafungwe. Vijana wakishikwa wanafungwa, lakini nyinyi mkishika viongozi hamfungi.
Haya. Haya, mwalimu.
Maji haipatikani Jomvu.
Haya, mwalimu, kwa sababu ya muda.
Maji haipatikani Jomvu hapa.
Haya, haya sawa.
Lazima tuambiane. Technical training hakuna, medical training hakuna, barabara ni mbovu.
Tunashukuru. Naam. Aha.
Leo tumewakaribisha Jomvu usiku mtembee. Barabara zote usiku ni matope. Kwa hivyo leo msitoroke hapa.
Tutatembea mwalimu. Haya.
Mulale Jomvu muone nyinyi wenyewe.
Kwa sababu ya muda jamani, kwa sababu ya muda maafisa wa usalama wako hapa. Tunazungumza na nani? Mkubwa wao, ndio huyu DCC. Mumenyoshewa kidole kama maafisa wa usalama. Haya, jiteteeni.
Kidole gani? Sijasikia.
Toboa bila kudanganya.
Kwanza ningependa kuwahakikishia wakaaji wa Jomvu kwamba kutakuwa na usalama wa kutosha wakati huu na wakati wa uchaguzi na baada ya uchaguzi. Tumejiandaa vilivyo, tuko na kamati yetu ya multi-sectoral unit ambao tunafanya kazi kwa pamoja, vitengo zote, vitengo vyote vya usalama.
Naam.
Pia tuko na mashirika ambayo tunafanya kazi kwa pamoja. Chini ya hapo tuko na vitengo vyetu huko nyanjani, tuko na wazee wa mitaa, tuko na community policing, tuko na mabalozi ambao wote tunashirikiana pamoja kuhakikisha kuna usalama wa kutosha.
Naam. Tukimalizia.
Asante.
Asante. Haya jamani, wakazi wawili watatu, wewe alafu mpatie mama alafu tumalize.
Asante sana, shukran. Mimi naitwa Nicholas Songora, mratibu wa mashirika ya serikali katika Nicholas Songora, mratibu wa mashirika ya serikali katika ukanda wa Pwani na pia ni memba katika Stakeholder Committee ya Election Preparedness.
Nicholas nani? Aha.
Yangu ni moja kwa moja kwa afisa wa NCIC. Kauli hii nimeisikia na leo nimeisikia tena kidogo, mimi inanikinza ya kwamba watu wapige kura alafu waende nyumbani, na nafasi kwamba kura zitalindwa. Na ni kweli katika tathmini kuangalia mwaka 2017 ilikuwa pata kwamba tayari maafisa tunafanya nao kazi kwa karibu, lakini hawapati rasilimali kamilifu. Kwa mfano, ulipata kwamba kura inafika wakati watu binafsi wanapeana magari yao kusafirisha kura, ambaye ni mojawapo ya njia ambao huonesha watu kuogopa. Ndio maana watu wanabaki chuga chuga kuangalia kura zapelekwa wapi na magari ambayo sio rasmi ya IEBC. Tunaelewana? Kwa hivyo ni jambo ambalo lazima liangalie. Ikiwa watu waende wapige kura wakalale, basi hakikisha kwamba rasilimali zinaletwa mashinani.
Haya. Haya, sekunde moja peke yake jamani, mama anakimbizana na muda, sekunde moja tu tusitolewe.
Kwa majina naitwa Sali Wahuda, Community Policing Mikindani. Mi kwanza nataka kumkosoa Bwana Fredi. Amesema kwamba waga wako na vitengo ambavyo vinawasaidia. Kusema ule kweli, Bwana, sisi hatukujui, manake hauko na hatujakuona. Hilo ni jambo la kwanza. Pili, kwanza ningependa sana kusema kuhusu mambo ya
Labda shirika lipo, yeye ndo hujaona sura yake.
Ni Fred ama ni sura yake?
hapana, si shirika, si sura yake imeo shirika, no.
Ama mama wataka kumuona Frederick.
Nataka kumkosoa mahali padogo sana.
Naam.
Amesema kwamba wanapata ripoti kutoka chini. Sisi ndo tuko katika ground. Ni ripoti gani ambayo yeye anapewa kutoka kwa ground, anapatiwa na kina nani? CHVs peke yake hawawezi hiyo kazi. Kwa upande wa security nadhani ni wazee wa mtaa, na wazee wa mtaa wako pale chini kuangalia amani. Je, yake anaipata kutoka kwa nani na sisi hatumjui ama tulijui?
Haya, asante. Asante mama, nipatie hiyo mikrofoni. Lofty tu mmoja na ambao kuna kiongozi ameingia. Wa mwisho kabisa.
Asante sana kwa majina, ninaitwa Abdulsalam Kasim ambaye ninatafuta wadhifa wa useneta Mombasa.
Haya, tuharakishe.
Kuna muhimu sana wa kuzungumzia amani, na kwa ukweli tusiwe tunazungumzia tu hapa, tunataka iwe inaenda mashinani, hasa hawa walinda dao kina chief, tunataka muanze kutoka zaidi, kwa sababu mimi nataka nichaguliwe na kuchaguliwa kwangu ni lazima kuwe na amani.
Haya.
Msipofanya kazi vizuri, that means hata sisi viongozi ambao tunatakikana hatutachaguliwa.
Asante.
Tunawaomba muweze kutoka kwa wingi na tuanze kufanya hizi seminars kwa wingi zaidi. Asante sana.
Haya, haya. Hey, jamani, wana Jomvu jipigeni makofi. Ehe. Haya Lofty.
Naam, walinda
Sijui Bwana Kona ana lipi la kusema.
labda sekunde 10 10 tu kumalizia, tuanze na Mama Shamsa tukimalizia jopo langu.
NCIC inahitajika kila mahali. Naam. Aha.
Nataka kueleza viongozi wa Jomvu wanaosimama, amani inaanza na wewe. Amani inaanza na wewe mwenyewe binafsi. Wewe kama kiongozi unafanya jukumu gani kuhakikisha siku ukipiga kura wewe watu wako wataenda kukupigia wewe kura?
Aha, shukran.
Manake vita vingi vinaletwa na hao viongozi wenye kusimama, si chifu ndani ya ofisi yake, si NCIC.
Naam.
Hawa wamekuja na sauti tu kuhimiza tuwe na amani, tusidanganywe na viongozi.
Asante, asante mama. Aya, Frederick, sekunde 5 kumalizia kauli yako ya mwisho.
Asante sana. Kauli yangu ya mwisho ni kwamba tutazidi kufanya kazi pamoja na kitengo cha afya Mombasa kuhakikisha kwamba afya za wakaaji wa Mombasa zimeimarika na kwamba viwango vya maambukizi ya HIV vimerudi chini.
Naam. Shukran.
Kwa hivyo tuendelee kupata chanjo ili tukae chonjo.
Asante sana Sabrina, sekunde 5.
Haya, asante sana.
Mimi nahimiza viongozi wote wanaoomba kura, na sio Mombasa na sio Jomvu peke yake, Kenya nzima.
Naam.
Tafadhali mkienda kwa mikutano muhimize amani, amani, amani.
Asante. Asante Kamishna Sam, sekunde 5 kumalizia kauli ya mwisho.
Nafikiri wote tumekubaliana kwamba bila amani hautakuwa na afya, hautakuwa unaweza enda kutafuta kazi. Kwa hivyo zote tuko, hata kuchaguliwa, huyo senator aspirant amesema yeye kuchaguliwa anahitaji amani. Kwa hivyo inamaanisha sisi wote lazima tuchangie kwa hii amani.
Naam, asante sana Kamishna Sam Kona, NCIC Sabrina Kanini, mwenyekiti wa Warembo Kenya, Frederick Waweru, afisa wa USAID, pamoja na Shamsa Abubakar, jopo la amani na usalama nchini. Frida, wahisani wetu tuseme asante Ekes. Tumekuwa na NCIC AU Act pamoja na nani, Frida?
Naam, tumekuwa pia vile vile na USAID pamoja na Wizara ya Afya. Tunasema asante jamani wana Jomvu, asanteni, jipigeni makofi.
Aha.
Hapo kesho mtazamaji, na siku ya Ijumaa tutakuwa katika kaunti ya Kilifi. Siku zote ni Frida Mwaka nitaitika, sina la ziada, kwa heri.
Nami naitwa Lofty Matambo, endelea kutazama NTV.
Tupigeni makofi.